Makueni hapa ni katika eneo la Kivani, na tunataka tuzungumze na wakazi wa eneo hili kuhusiana na mada yetu ya leo, iwapo wana imani na vile usalama ulivyohakikishwa hapa nchini kabla ya uchaguzi wa tarehe 9 Jumanne ijayo. Kumbuka zimesalia siku 5 kabla ya uchaguzi huo kufanyika. Tuanze moja kwa moja, ukaribie hapa, uanze na jina alafu tuelezee wewe kama Mkenya una imani na jinsi usalama ulivyo.
Kwa majina mimi naitwa Stanley Mololo. Mimi ni mkaaji wa hapa Kivani na mahali kwingine. Tunaona usalama wakati huu wa uchaguzi unaendelea kuimarishwa, lakini kwa vile usalama unaendelea kuimarishwa, tunataka usalama isikuwe usalama ya ku intimidate watu kwa uchaguzi, ikuwe ni usalama ya kulinda usalama kwa wananchi, lakini si usalama ya kuthreaten wananchi wasiende kupiga kura.
Mimi ningeomba kama kuna kiongozi yoyote anaweza kuincite watu waende vita, aambie bibi yake na watoto wake watangulie kwanza, twende nao, hatutakataa. Lakini kwa sababu sasa wale wamama wale wa viongozi wanaficha familia zao, maneno ikiamka wanakimbia wanaenda Sudan, wengine wanaenda ng'ambo, kwa sababu sisi hatuna uwezo, sisi ni mavijana maasla, tunabaki huku tukiumia. Ile kitu ingine ningesema, ningeomba viongozi wa dini, naomba kwa heshima muende makanisani ni muombe kabisa, tuombe serikali yetu, kwa sababu hii ni wakati mbaya sana. Huu wakati kuna msisimuko sasa, imebaki siku kidogo tu tuende kwa debe, lakini viongozi wa dini muombee serikali yetu na mtangaze amani. Mengi tutaongea baadaye.
Naam, tusikie mwingine, songa hapa karibu, ndio wa mwisho. Maoni yako, anza na jina.
Naam, kwa majina naitwa Julius Sila, mkaaji hapa Kivani. Naona serikali imetoa magari pia polisi ili kuimarisha usalama wetu kama wananchi tunapoenda kupiga kura wakati huu. Kinaomba serikali anaomba wazingatie na wapeane askari wa kutosha kwa kila polling station. Tukue sisi wapiga kura hapa tukue tuko na imani kubwa kwa kuwa kura hizi zitakuwa kura bora. Naomba serikali, yani wenye wataleta vurugo wachukuliwe hatua. Naam, asante sana.
Naam, asante. Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo hili la Kivani. Umesikia baadhi wanasema kwamba iwapo basi usalama utaimarishwa, basi uimarishwe pasipo na Wakenya kufinywa ama Wakenya kutumiwa visivyo, na kuna wale ambao wanasema kwamba pia wale ambao watahusika katika kuwachochea vijana na kusababisha vurugu pia waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka zinasalia siku 5 tu uchaguzi kufanyika hapa kaunti ya Makueni. Kuna maafisa wa polisi 2600 ambao watakuwa wanahakikisha kwamba usalama huu utakuwa bora zaidi. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi sina la ziada.
Mimi ninaonelea kwamba waangalie area kidogo kidogo hapa Kakamega ambayo inaweza labda kutokuwa na usalama, lakini hii itakuwa ni kwa sababu, sio kwa sababu ya kura tu, lakini kwa sababu ya uchumi, sababu uchumi wenyewe umekuwa mgumu sana. Watu wanapambana kutafuta tu hata chakula ya siku moja, siku kwa siku, hata mara moja. Hiyo ndio inaweza sababisha labda watu wafurugane kwa upande wa kupigania pesa, ambao wanasiasa wengine ninaona wanatupatupa pesa, lakini kwa in general naona tutakuwa na peace.
Kulingana na sisi tunaona serikali imeweka mikakati ya kutosha na tuna imani kwa serikali yetu kwamba tutakuwa na security ya kutosha huu wakati wa election. Furugu Kakamega hatujashuhudia mahali popote. Tumeona kampeni zimeenda vizuri, kila mwania kiti amekuja, ameuza sera zake na wote tunawasikiza. Hakuna yule ambaye tumeona kwamba labda ana utata na watu.
Tension haiwezi kosa kwa sababu kuna mirengo tofauti, na popote penye kuna siasa na mirengo tofauti lazima kutakuwa na tension. Kwa mfano ukiangalia kama town, main town CBD, Kakamega kuna tatizo la security kwa sababu hapo ndio kuna competition kubwa.
Kule ndani ndani utakuta ni kwamba wanaogombania viti huko maybe ni wa wenyeji wa huko, sasa hawawezi leta tofauti kubwa sana, lakini kwa sababu hapa kuna kutana kwa mfano Ruto, kuna kutana Raila moja kwa moja, na pia watu wamechanganyikana, yani wamekuwa cosmopolitan.
Sasa ningependa kuwauliza Wanakenya wenzangu kwamba tunapoingia katika msimu huu wa kuweka kura, kuchagua viongozi wetu wa nchi na wa kaunti, tuweke amani kila mahali na kila moja aweke amani mahali alipo. Na pia ningependa kuuliza serikali yetu ya Kenya kwamba wawe macho kuanzia siku hiyo usiku na kila mahali, hata baada ya uchaguzi kuwe na amani ya kutosha. Kwa hivyo serikali isilale, lakini iweze kuamka, iwe macho, ilinde kila raia, kwa sababu ni wajibu wa serikali kulinda raia pamoja na mali yake. Mimi ningeomba kwamba serikali iwe macho, kwamba ikisikia kuna furugu isigoje, ikimbie mara moja mahali ambapo kuna shida na kutatua hiyo shida. Kama ni mtu anaharibu mali ya mwingine, kama ni mtu anafuja duka ya mwingine, kama ni mtu anaharibu amani, aweze kuwa ameshikwa mara moja na kuwekwa korokoroni kwa sababu ya kuweka amani ya wengine.
Ile kitu inastahili siku ya kura ni mtu akipiga kura anaenda makwao, ndio watu wawe si kukaa kwa vikundi vikundi. Serikali inaweza saidia hapo watu, mtu akipiga kura anastahili kwenda nyumbani na usalama utakuwa sawa.
Na ningeomba ukimaliza kupiga kura kwa unyenyekevu unarudi kwako, ukijua umepigia nani, wewe enda kwa nyumba ungojee matokeo. Na security, kila mtu alinde jirani wake. Na kwa ukimaliza kupiga kura usiharibu biashara ya mtu juu ya mtu fulani. Kesho unamhitaji na yeye anakuhitaji.
Mimi ni mkaaji wa Rumuruti na labda tu ni ombe tu serikali wakati huu wa campaigns kuwe na amani kabisa. Ukifanya voting, ukishamaliza kuvote unaenda kwako nyumbani, unaenda kupumzika na ungojea matokeo.